Na taharuki imetanda kijiji cha Kapushen, wadi ya Tambach, Pokot Kusini, baada ya wezi wa mifugo kuvamia eneo hilo usiku wa kuamkia jana na kuiba idadi ya mifugo isiyojulikana. Mwakilishi wadi wa eneo hilo Samuel Timtim amekashifu kisa hicho na kuitaka serikali kufanya hima kurejesha mifugo wao. Akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu, inspekta wa polisi eneo hilo Aston Kambi alisema vyombo vya usalama viko mbioni kufuatilia tukio hilo na kurejesha mifugo hao walioibiwa. Haya yanajiri siku moja tu baada ya mifugo wengine kuibiwa kaunti ya Samburu, huku maafisa wa usalama wakijeruhiwa kutokana na wizi huo.
Tungetaka commissioner wa West Pokot na waziri wa ulinzi Kindiki wapatiane order askari wa Undisturbed Kamele na jeshi wa Kamele wafuate ng'ombe haraka. Sisi kama viongozi hatufurahii kwa sababu hatuipi upande hiyo, hakuna ng'ombe tumetoa ya Marakwet kutoka Elgeyo Marakwet kukuja Tapai location ama Pokot South. Hakuna kondoo hata mbuzi hata moja. Lakini wenzetu wa Marakwet wakora kutoka eneo hiyo wanachukua ng'ombe na mbuzi kila wakati.
Wakaazi wa West Pokot, na naona kama serikali inatulalia, sababu ukipata watu wakisema Pokot wamechukua ng'ombe, serikali wanachukua hatua haraka, lakini wakisema Marakwet wanachukua ng'ombe hawazingatii sana. Kama jana usiku penye walichukua ng'ombe 5, hata mpaka saa hizi hatua yoyote haijachukuliwa.
Tunaumia kama mahasla hapa senda. Hatujui kabisa hao wakora wako wapi. Mtusaidie tu kabisa. Hiyo ndio tunaomba kabisa. Sisi tuko tu busy kufanya kazi yetu ya hustler, kutafuta tu jasho yetu.